Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika makala haya ya Kiswahili ambapo hii leo nataka kuongelesha tu wanafunzi na niko hapa katika shule ya upili ya Wangige, na kama kawaida siko peke yangu. Mkononi mwangu nimeshikilia gazeti pendwa la Kiswahili, gazeti la Taifa Leo, na katika mkono wangu wa kuume niko naye kijana mmoja mwanafunzi, atajitambulisha jina kisha baadaye tutaweza kuendelea. Labda unaitwa nani jina?
Kwa majina naitwa Lewis Kinyanjui.
Lewis Kinyanjui. Uko kidato kipi?
Niko kidato cha pili.
Aha. Wewe unapenda Kiswahili?
Naam.
Unapenda Kiswahili sana?
Naam.
Kwa nini unapenda Kiswahili?
Ni lugha ya taifa na Kiswahili kinasaidia sana.
Mhm. Ehe, hapo hapo umesema kwamba mwanafunzi Lewis amesema kitu kingine muhimu kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa. Mpenzi mtazamaji, nataka tujue kwa nini Kiswahili ni lugha ya taifa na tutaweza kusaidiana naye atuambie kama Kiswahili je, ni lugha ya taifa kweli ama ni uongo tu ama maneno tu ya hewani ambayo utaweza kuyatupilia mbali. Unajua kwa nini Kiswahili ni lugha ya taifa?
La.
Haujui?
Naam.
Labda Kiswahili kinatumika vipi hapa nchini Kenya? Kinatumika wapi na vipi?
Kiswahili inatumika katika nchi, kaunti kama Mombasa.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio inakuanga lugha ya taifa, ndio lugha ambayo wanatumianga kuongea huko.
Mhm.
Naam.
Je, umesikia Kiswahili kikitumika katika bunge?
Naam.
Umesikia Kiswahili kikitumika kanisani?
Naam.
Umesikia Kiswahili kikitumika pia katika shule tofauti tofauti?
Naam.
Mhm. Hivi nikuulize tu swali, unajua ni kazi zipi ambazo zinapatikana kutokana na somo la Kiswahili?
Naam.
Kazi kama zipi?